Faraja FM.
Karibu msikilizaji wa Radio Faraja popote pale ulipo, tunaendelea na kipindi cha Asili ni Hii, ambapo leo nipo na chifu wa kabila la Wasukuma. Tutazungumza naye kwa baadhi ya mambo anayoyafahamu, lengo likiwa ni kudumisha mila na desturi. Karibu sana chifu, jitambulishe.
Mimi naitwa Edward Makwaia, ni mtemi au kwa jina lingine la kigeni ni chifu. Natoka Busia, utemi wangu ni wa Busia. Ina Busia ni kihistoria, ilikuwa ni utemi ulioko huku Shinyanga na uko tarafa ya kwa sasa inaitwa Negezi kule Kishapu, na pia kuna kata za Ibadakuli na Kolandoto katika manispaa ya Shinyanga. Ni mtemi wa 23 katika wale ambao wanafahamika, kwa sababu historia zetu hazijaandikwa na hapa tulipo tunajaribu kuzichambua, kuziweza kuziandika kwa yale ambayo tutaweza kupata. Bahati mbaya wazee wengi wameshafariki, kwa hiyo historia ya kuelezwa kwa maneno ndio inakuleta shida.
Msikilizaji anahitaji kufahamu katika himaya yako ni baadhi ya vitu gani vinavyopatikana vyenye kuenzi mila na desturi.
Pale kuna maeneo mawili. Kuna eneo moja la vitu ambavyo ni physical, vitu ambavyo vinashikika na vingine ambavyo havishikiki. Vitu ambavyo vinashikika ni unakuta historia, vitu vya kihistoria. Kwa mfano unaweza kukuta chimbuko letu sisi toka mwanzo, watu waliokuja kuanzisha huo utemi ambao ndio mababu wa mababu zetu huko, na mpaka sasa ambapo tuliko sisi sasa. Unakuta kitu kingine ambacho utakiona pale ambacho katika vitu hivi vinavyoshikika, kwa mfano utakuta ikulu za kisasa, lakini utakuta ikulu za mapango na sehemu ambapo zilikuwepo ikulu zingine za aina nyingine zilizokuwa zinajengwa lakini hazikudumu. Halafu utakuta kwenye pamoja na hizi ikulu kuna vitu vingine au maeneo mengine ambapo yanatumika katika utaratibu za utemi au yalikuwa yanatumika katika taratibu za utemi. Utakuta maeneo ambapo watu walikuwa wanaenda kufanya ibada. Unakuta sehemu ambapo watu walikuwa wanaomba mvua au wanatumia taaluma ya mvua, na utakuta pia watu ambao wanaishi pale wana imani ambazo zinaendeleza ule uasilia wa zamani. Kwenye hizo imani ndio vile vitu ambavyo havishikiki. Unaweza kukuta labda maadili fulani ambayo yanatakiwa kufuatiliwa na wana jamii wa kule. Utakuta utaratibu ambao wanaamini kwamba lazima moto wa mwaka utengenezwe, utolewe, na mbegu zao zipelekwe mbele ya kwa ibada ya kumwomba Mungu awasaidie kuzibariki ili mwaka huo waende wakalime na zibarikiwe. Na pia utakuta uongozi uliwekwa ambao umegawanyika katika maeneo ambayo ni kama control factors. Kwa mfano utakuta utaratibu ulioko ni umeshaandaliwa kabisa. Kuna chifu ambaye yeye anakuwa na baraza la viongozi ambao wanatokana na huyo chifu anachaguliwa kutokana na utaratibu wa familia. Hawezi kutoka nje ya familia au ukoo. Halafu kitu kingine ni kwamba unakuta kuna wengine pia nao ambao wanakuja kiukoo ambao ni viongozi katika maeneo katika ile baraza la chifu. Hao wanaitwa wagongogongo, hao wanang'oma sehemu zingine.
Hawa wanashughulikia katika kumsimika chifu na kusimamia chifu kama akipotoka, wao ndio wanaweza kusaidia wananchi kumng'oa
Katika taratibu za kumpata chifu huwa inakuwaje?
chifu. Katika ukoo kwa siku hizi, hata zamani ilikuwa mambo yanafuatiliwa. Chifu kwa mfano, mtu ambaye sio mwadilifu hawezi kupewa uchifu. Mara nyingi anakuwa mtoto mkubwa katika familia ile. Zamani ilikuwa watoto wa shangazi, maana yake dada yake na chifu. Lakini siku hizi tokea Chifu Makwaia alivyo chukua uchifu kutoka kwa ndugu yake, binamu yake, mtoto wa shangazi, yeye ikawa sasa tunarithi sisi watoto wa baba ambaye ni chifu. Na kawaida wanatafuta katika watoto mtu ambaye kidogo wanamwona ana mwelekeo wa kuweza kuwalea watu, na kabla ya kupewa uchifu anaingizwa kwenye utaratibu ambao unaweza kuchukua hata mwezi mmoja, pamoja na kwamba siku hizi hatufuatilii sana, tumeupunguza. Unafungiwa ndani na wale wazee ambao wanasimamia baraza hilo la chifu la uchifu, ile himaya, wanakufunda na kukufundisha mambo yote ya ndani ya kimila na jadi, vitu vile vya kuzingatia na maonyo, vitu gani ufanye, vitu gani hutakiwi kufanya, na hasa katika kulinda nani. Zamani walikuwa wanapigwa machifu, anapigwa kabisa ili ajifunze matatizo yale ambayo anaweza ile maumivu anaweza kuwapa watu kama akitumia mamlaka yake vibaya.
Msikilizaji anahitaji kufahamu historia yako kiufupi. Umezaliwa wapi, chimbuko lako ni lipi, lakini pia mpaka sasa una umri gani?
Mimi nilizaliwa hapa Kolandoto na nimesoma shule, bahati mbaya nimesoma shule nyingi. Nilikuwa nasoma mwaka mmoja, miwili, mitatu. Wazazi wangu ni baba Kidaha Makwaia, ambaye baadaye alikuja akabadilisha dini akawa Mkristo, anaitwa David Kidaha Makwaia, na mama ni Mary Louise Makeja ambaye ni mzaliwa wa hapa Kolandoto na pia ni mwenyeji wa hapa hapa Shinyanga. Na wazazi wangu waliponizaa, wakati ule baba alikuwa chifu, lakini baada ya kunizaa tu mwaka uliofuata aliacha uchifu. Akawa yuko kwa sababu ya majukumu aliyokuwa nayo katika serikali ya ukoloni na bunge la ukoloni pamoja na masomo pia. Alienda kusoma kule Uingereza, Oxford. Basi ikawa hawezi kabisa kuweza kuhudumia wananchi hapa, akamwachia mdogo wake Huseni Makwaia. Na mimi katika kukua nimesoma shule nyingi, nilianzia Tosa Maganga, chekechea mpaka huku Town School hapa. Kabla ya Town School nipita shule ya Tapa kidogo hapa hapa, nikapita Ibadakuli miaka miwili, nikapita Mwadui miaka miwili, nimepita sehemu nyingi. Baadaye ndo nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nako nimepita shule mbili tatu za primary, ndio nikasoma St. Joseph's Convent School form 1 mpaka form 4, ambayo baadaye ilibadilika ikawa Forodhani. Nikaenda Old Moshi mwaka mmoja, nikaenda Nairobi mwaka mmoja, nikaenda chuo kikuu kusomea mambo ya kompyuta. Ni mtaalamu wa hesabu na kompyuta, na baadaye nimefanya kazi maeneo ya nje kidogo, ni kule Italy, Canada na Nairobi, na baadaye nimerudi hapa University ya Dar es Salaam, napo nikafanya kazi, na baadaye nikaenda chuo kikuu, sorry, Benki Kuu ya Dar es Salaam, na hapo nilistaafu karibu miaka 10 sasa nitafikisha tangu nimestaafu Benki Kuu. Nilikuwa nikiwa kama mkurugenzi mifumo ya kompyuta. Katika kuingia uchifu niliingia, kusema kweli siku niliombwa niwe chifu, na mimi Nilikuwa sina mwito mwanzoni, nika resist sana lakini kutokana na mwelekeo wa wazee walivyonifunda wote, babangu mdogo Baba Hussein Makwaia na baba mzazi Kidaa Makwaia, nilikuja mwishoni nikaona kwamba hivi nina wajibu wa kutumikia wananchi ingalau mpaka pale itakapoonekana alternative nyingine ya siku za mbele huko. Na ndivyo ilivyoingia uchifu hapo. Na katika uchifu pia kuna swala la katika utamaduni, sorry. Utamaduni nimesema una sehemu mbili, moja ambayo ni physical au tangible na mwingine ambao sio tangible. Sasa utamaduni unaweza kusema unaangalia mtu katika maisha yake. Katika maisha anakuwa na imani, anakuwa na masuala ya nani customs zile nani ambazo anazitumia, na hivi ndio vitu ambavyo intangible katika utamaduni, sio physical. Sasa hivyo vitu navyo vinakusaidia mtu kukujenga kuwa mwananchi ambaye una maadili, huibi, hufanyi matendo mabaya. Na unakuta mara nyingi utamaduni ukiwa umekolea vizuri, kama sisi kule vijijini, mtu anaweza kalala milango wazi, wala wezi hawaibi ibi ovyo na nini. Sasa hivi ndio kwa ufupi ndio utamaduni wenyewe unavyojiashiria. Kusema kweli, katika muda mfupi usiwezi kuelezea hizi intangible kwa namna gani, lakini humo unakuta kuna lugha, kuna taaluma. Kwa mfano kwa nani katika kabila la Wasukuma kuna kama vitu ambavyo mimi naviita kama university. University ya kwa mfano ya Kigika na Wagalu, kule watu wanafundishwa vitu vingi sana ambavyo ni intangible. Wanafundishwa tiba, wanafundishwa maarifa ya mvua, wanafundishwa maarifa ya kuangalia wanyama kwa mfano wanyama wakali au nyoka au nani nungunungu nini kwenye mapango haya. Kwa mfano sisi tuna issue za mapango, kwenda kuingia kwenye mapango ili uweze kutengeneza history ya mapango ya zamani, unabidi utafute wale wataalam waweze kwanza kwenda kuingia kule kudili na wanyama wabaya, halafu ndio nyinyi mweze mkaingia mle ndani. Sasa vitu kama hivi ni taaluma ambao hao watu wanakuwa wamevisomea bila kwenda shule. Hivi vitu bahati mbaya vinapotea, na hasa ile ya tiba ndio tunapoteza sana. Hata kilimo nayo tunapoteza. Kuna taaluma zingine ambazo zinafundisha mtu namna ya kulima na kuweza kufanikisha vizuri zaidi. Navyo ni katika maarifa ambayo tuna nani tuliokuwa nayo katika utamaduni wetu. Utamaduni una mavazi, una vyakula, una heshima ile inayotakiwa kutumika na kadhalika.
Baadhi ya watu wamekuwa na imani potovu katika kudumisha mila za kijadi. Kwa mfano, akikuta watu wanafanya vitu vya asili, wao wanaamini ni uchawi. Kwako hili chifu nalizungumziaje?
Ya, ni kweli. Unajua wakati huu hata katika mambo haya watu wenye kuhudumu utamaduni, unajua katika safari za mamba kuna kenge pia. Ukiona ule msafara unakutana na kenge na nini. Na hii ni kwa sababu tulivunjwa hapo katikati, tumejivunja tukawa kidogo udhibiti, masuala ya udhibiti katika mila na taratibu zilizokuwepo jadi na jadi zilivunjika. Sasa unakuta watu wanafanya vitu, na haya yanaletelezwa. Tatizo kubwa ni kwamba watu wanapewa wadhifa wa uganga, halafu anapiga ramli chonganishi na vitu kama vile, na kuleta imani ambazo hata wazielewi wenyewe, wanafanya imani kwamba hii ndio kitu chenye kilichopo.
Zamani ilikuwa mtu mpaka kufikia hali hii ya kuitwa wewe mtaalamu wa kitu fulani, ilikuwa kuna njia ambazo zinapitiwa na wazee na jamii, na unakuwa katika jamii. Sasa leo mtu anatoka hapa anahamia kwingine, kule anajiita yeye mtaalamu wa tiba fulani, anaenda anawavuruga watu huko, au anaambia yeye ni mtu ambaye anaweza akatatua matatizo makubwa fulani fulani, na anawavuruga wananchi kule. Na hii anayefika kule anajitambulisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti hajui haya mambo, na hana watu wa kumshauri kwenye haya mambo. Kwa hiyo anaona, anamwangalia tu mtu nini basi, na wakati mwingine hata rushwa inatembea. Sasa hivi vitu ndio vinatuvuruga kabisa na kuleta sifa mbaya katika utamaduni. Lakini kitu kingine labda nizungumzie, watu wanasema tunaabudu miti na vitu kama vile. Unajua hili ni mtizamo tu, kwa sababu mahali patakatifu unaweza mtu kapakuta hata chini ya mti. Sasa watu zamani waliwahi kwenda chini ya miti fulani kwa sababu labda walikuwa wanafanyia ibada zao pale, na wakajikuta wamepaona pale kama wakiwa pale patulivu na mahali hapo panawasaidia katika mawasiliano yao na Mungu katika njia zile walizokuwa wanatumia. Na hizi njia ukiangalia sana hata imani zetu na zile imani za Agano la Kale, kwa mfano hata kwenye misahafu ya Waislamu nako kule unakuta kuna imani fulani zinashabiana. Ukiangalia Ibrahim au Abraham unaona kabisa vitu vile alivyokuwa anafanya na wale wengine wa zamani vinafanana sana na sisi. Sasa hii tu ni kwamba tulikuwa na utaratibu huo, lakini sisi hatukuwa na maandishi na hatukuweza kutunza hizi maandishi na hasa baada ya pale katikati uchifu kuvurugika kidogo, basi ndio tukapoteza hata ile asasi ya uchifu. Manake uchifu sio mtu. Mimi hapa nawajibika kwa wale wanang'oma wangu au wana wagongogongo wale. Alafu pia nina watu ambao wanasimamia administrators wale wa kwenye vijiji na kwenye kata, wanasimamia kwa niaba yangu mimi. Sasa wote hawa kwa namna moja au nyingine nao wananipa control fulani kwamba nikikosea kitu wananiambia, na nikikosea sana wanaweza hata kunitoa. Ndio katika Wasukuma ndivyo tulivyo katika taratibu za utemi wetu.
Nini ambacho ungependa kuambia watu wanaendelea kuharibu mila na desturi, hasa baadhi ya waganga wa tiba asili ambao wanapiga ramli chonganishi?
Mimi ningewaomba, nawaomba sana, hii ni dhambi kubwa sana, waache. Madhara yake watayapata wao, hata watoto wao. Katika dini zote zilizopo hapa duniani zinafundisha kwamba unaweza ukasababisha hata kizazi chako kikavurugikiwa wewe kwa kufanya vitu vya namna hii, pamoja na kwamba dhamana kubwa ya dhambi unaibeba wewe mwenyewe. Na kwa upande wa serikali, nadhani serikali kwa ninavyoiona ni toka awamu zote hizi zilizokuwepo toka Mwalimu Nyerere mpaka sasa, sio kwamba walikuwa wameukataa uchifu. Kwa sheria ile iliyo toa chifu katika kuwa rasmi katika kutambulika rasmi hapa nchini, ile sheria ilikuwa inazungumzia masuala ya administrative, masuala ya utawala, ambapo alikuwa analipwa mshahara na serikali na akawa anafanya kazi fulani fulani, na hiyo ililetwa wakati wa ukoloni. Machifu walikuwepo toka zamani huku kwetu. Sehemu zingine nako walikuwa na aina fulani ya uongozi, lakini labda ule uongozi ulikuwa haukuwa umewekwa katika misingi mikubwa kama kwetu na sehemu zingine. Sasa unaweza ukasema kwamba wenyewe walikuwa hawana uchifu, lakini ukweli ni kwamba hamwezi kukaa bila kiongozi. Halafu pili, ukitaka utamaduni, maadili na watu wawe na mwenendo mzuri, unahitaji uwe na utamaduni mzuri. Sasa utamaduni mzuri utaupataje? Utamaduni mzuri utaupata kama una asasi au una organization ambayo inaweza ikausimamia, ikawa muhimili wa hilo swala. Na hiyo organization au asasi ndio hii asasi ya utemi kwa kwetu hapa, kwa sababu mtemi ndio anayekubalika na viongozi wote wa jadi.
Yeye ndio anayetoa maamuzi ya mwisho au anayesimamia maamuzi ya mwisho. Na hili jambo linaweza sasa kwa upande wa serikali, nikirudia hapo, linaweza likarekebishwa vizuri kama machifu wakirasimishwa kwamba wakitambulika, na sio kwamba wanapewa free will ya kufanya chochote, ni kwamba kuwe na regulatory authority, kuwe na watu kuwe serikali iwe na utaratibu wa kuweza kusimamia, kwa sababu nayo tusije tukaiachia hivi, itengeneze kanuni na regulations zile ambazo zitaongoza hizi asasi zisije zikapotea, na ichukue mifano ya miundo iliyoko iweze kuingiza katika utaratibu wa nchi, kwa sababu hata ukisema leo hapa tunaendeshwa na utaratibu wa Kiingereza, sasa serikali inapata shida sana katika mambo yetu ya tamaduni zetu ambazo haziendani vizuri na zile za Uingereza tu. Kwa mfano haya mambo ya umetoa huo mfano wa nani wa nani hizi uchonganishi wa ramli. Sasa ukichukua ramli chonganishi yenyewe imetokana na kutokukaa katika hili swala la wale watu wanaotumia maarifa hayo kuvunjika na kuwa wao hawako rasmi, na wao kule sasa wanajiendesha kivyao tu. Hata kwenye tiba nazo zinaenda kivyao tu. Lakini angalia Asia, angalia Asia kwa mfano China au India na sehemu zingine za kule, wao hivi vitu wameviendeleza, wamevitunza na wakaviwekea mihimili mizuri. Tunaweza tukajifunza kwao, lakini tukavirekebisha kwa kutumia utaratibu wetu. Tusichukue tu ile governance, ule utawala wa wenzetu kule, kwa sababu wenzetu nao walitengeneza utawala kutokana na tamaduni zao. Sisi nasi tujaribu kuwa kidogo, wale watafiti wa vyuo ningewaomba waangalie hili swala kusaidia serikali, nao ni wadau ambao wanatakiwa kweli kulifanyia kazi ili kuisaidia serikali iweze kutoka na kuweza kutengeneza utaratibu ambao utakuwa na muhimili mzuri sana wa tamaduni zetu. Kwa nini nasema hivyo? Hii ndio identity. Mimi nikienda mahali popote natambulika kwa utamaduni wangu. Sasa kama utamaduni unauachia ovyo ovyo, hauna hata yule shehe au padri wa utamaduni ambaye ukichukua kama mfano wa dini, kiongozi unamsema huyu hatakiwi kutambulika nchini. Kuna watu wengine wana imani hiyo, pamoja na kwamba sheria haijasema hivyo, lakini kwenye masuala sijui ya siasa au masuala ya kutokuwa na elimu ya kutosha kwenye hili swala, watu wanasema hivyo. Na pia kutokana labda na majeruhi, watu wameona machifu waliofanya mambo mabaya sehemu zingine, lakini hili sio tatizo la ile asasi ya uchifu au utemi au uongozi wa jadi, kwa sababu pale ni utamaduni. Hili ni tatizo la sisi wenyewe kutawala utawala governance ya nchi, kuweka utaratibu ambao utaweza kuwa na kanuni na mambo mengine ambayo yanaweza kasimamia hivi vitu.